Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Maandamano yaliyoitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yamevibua vyama 13 vya upinzani nchini na kutoa tamko la kuyapinga, huku Chadema ikisema yapo pale pale. Vyama hivyo vimewaomba Watanzania kuto kushiriki maandamano hayo ya amani, vikidai yana dhamira ya kuvuruga amani ya nchi. Maandamano hayo ya amani yalitangazwa Januari 13 mwaka 2024 na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ikiwa ni maazimio ya kamati kuu ya chama hicho yamepangwa kufanyika Januari 24 mwaka 2024 kupinga miswada mitatu iliyopo bungeni ya sheria za uchaguzi pamoja na ugumu wa maisha. Lakini siku ya jana Jumatano Januari 17 mwaka 2024 viongozi wa vyama hivyo 13 walikutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kutoa msimamo wao huo wa kuyapinga maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sisi vyama vya siasa tulikwenda kwenye kamati ya Bunge, Katiba na Sheria kulishinikiza bunge kukubali pendekezo hili, na hatujaenda barabarani kuitisha maandamano au mikutano au vurugu za aina yoyote kudai haki ya ruzuku. Ni haki yetu kupata, maana hata sheria imesema 2% ya pato la taifa itakwenda kwenye vyama vya siasa. Kanuni ndo zikasema uwe na mbunge uwe na diwani upate kura nyingi za rais, lakini sheria ile imesema hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna haki ya kuingia barabarani kuandamana, na hata Mheshimiwa Rais, nakumbuka siku anapokea taarifa ya kikosi kazi alisema suala la ruzuku tutaliangalia mwakani, yaani mwaka huu, hakukataa. Na mimi nilikuwa mjumbe kwenye kikosi kazi, lakini kwenye muswada huu jambo hili limeachwa. Tunaomba serikali tafakari na kuona umuhimu wa kurudisha ruzuku ili nasi tuweze kushiriki vizuri kwenye uwanja wa demokrasia, ameyasema Abdul Msuya ambaye ni katibu mkuu wa chama cha DP ambaye amezungumza hayo kwa niaba ya vyama 13 vyenye usajili nchini mbele ya wanahabari. Lakini pia katika mazungumzo hayo ambapo wamezungumza, wameweza kuwazungumzia Chadema. Amesema kwamba maandamano ni ishara ya kukata tamaa, kama wanataka kuandamana hao viongozi ndio wawe mbele. Huyu ni Abduli Msuya, katibu mkuu wa chama cha DP, akiongea kwa niaba ya vyama hivyo 13 kwamba Chadema wakitaka kuandamana basi viongozi wao wawe mstari wa mbele. Amesema tunaisihi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu kupitia kamati yake inayoendelea kupokea maoni, tunawasihi sana viongozi wetu wa vyama vya siasa kuendelea kutumia njia sahihi zilizopo ili kufikia mabadiliko, ikiwemo kushirikiana na wengine pamoja na kuacha ubinafsi, pia kuacha tabia ya kupinga kila jambo hata yaliyo mema badala ya kuhamasisha fujo na njia zisizostahili. Tunawasihi viongozi wa chama chao Chadema kuendelea kutumia njia sahihi zilizopo za kisheria, vyombo vya kisheria, baraza la vyama vya siasa na kadhalika, ili kufikia mabadiliko ikiwemo kushirikiana na wengine. Tukae mezani, tujenge hoja mezani. Kukimbilia kuwapeleka wananchi barabarani maana yake ni uoga. Huyu ni Abduli Msuya akizungumza hayo kwa niaba ya vyama 13 vya upinzani ambavyo vinapinga Chadema kuandamana. Anasema kama wenzetu wanataka maandamano, hebu wao wajipange na familia zao mbele, waingie barabarani waone kinachotokea, ili kesho umuonee huruma mtoto wa mlalahoi aliyeko kule Kimbiji, Kingugi, Kiburugwa ambaye hajui hatima ya milo mitatu kwa siku, uende ukamuingize barabarani akapate majeraha. Kama tu ukiingiza watu barabarani, mama ntilie akishindwa kwenda kuuza chapati zake akanyima riziki za watoto, maana kukishakuwa na vurugu biashara hakuna, bodaboda hawakai vijiweni, siku hiyo itakuwa imekufa. Wewe wawe na huruma. Maandamano ni njia ya mwisho kabisa, umeshakata tamaa, lakini uwe tayari na wewe kuwa pale mbele. Ukiachana na hayo, Abduli Msuya amesema kwamba sisi tulipanga kufanya maandamano, lakini sisi tukifanya maandamano tutakuwa mbele pale, na mke wangu nilimwambia aandae traki suti tutakuwa naye, kwamba kipigo tunakandwa pale nyumbani, anajua ndo utamu wa maandamano. Sio maandamano unakaa Huko nyumbani unaangalia kwenye TV. Hapana, tuwe na huruma jamani, nchi hii bado wananchi wana mengi ya kufanya. Watu wanawaza ada za watoto, wengine watoto hawajaenda shule, wanatafakari namna nyingine bora ya kudai haki. Bahati njema baadhi yao walikuwa wabunge na wanajua njia rasmi ya utungwaji wa sheria, hivyo wawe na imani na serikali na kamati ya bunge ili kuendelea kuboresha miswada iliyopo mbele ya bunge, waache tabia za kitoto. Msuya anasema Chadema waache tabia za kitoto. Anasema walikuwa wabunge, mimi sijawahi kuingia bungeni, na hizi sheria na kanuni zinazoongoza kamati za bunge walizitunga wao wakiwa bungeni, na ndo hizo zinafanya kazi, na wao hawakupiga kelele wakati ule kwamba hizi kanuni hazifai. Unapokuwa na nafasi ya kutunga sheria ukiwa ndani ya chombo ukaona hazikubani, halafu baadaye ukiwa nje ukaona zinakubana, unaanza kulalamika. Na hili ni onyo viongozi wenzangu, tukipata fursa kwenye vyombo vya kutunga sheria tukatunge sheria zenye maslahi ya nchi, sio maslahi yetu, ili tusiwe miongoni mwa watu wa kulalamika hapo baadaye. Abdul akizungumza kwa niaba ya vyama 13 hivyo wanasiasa ameweza kuyazungumza hayo, lakini amesema kwamba wao kama vyama 13, muungano usio rasmi wa vyama hivyo 13 vya siasa vyenye usajili wameweza kuzungumza na wanahabari, ambapo pamoja na mambo mengine wametoa wito kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuacha kuhamasisha maandamano, badala yake watafute njia sahihi ya kufikisha hoja zao kwenye mamlaka husika. Mwenyekiti wa muungano huo ambaye ni katibu mkuu wa chama cha DP Abduli Mluya ametaja sehemu sahihi zinazopaswa kutumiwa na Chadema kufikisha hoja zao kuwa ni pamoja na baraza la vyama vya siasa bungeni kupitia kamati ya bunge ya katiba na sheria au kukutana na viongozi wenzao wa vyama vya siasa ili kupata muafaka wa pamoja. Naliacha kwako ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media uweze kutuachia maoni yako, lakini kubwa zaidi Chadema wametoa msimamo wao kwamba maandamano yapo pale pale. Tuachie maoni yako. Hii ni Mapinduzi Media.